Mkuu,
Mbona hawapo hawa?
Watakuwa wapi sasa?
Au ni mtego?
Na tulikubaliana saa 10 kamili.
Au ni mtego ni?
Inawezekana kwa sababu tulikubaliana saa 10 kamili. Sasa hivi muda umeshafika. Watu hawafiki. Na vijana wa Mama Samia ndo kama hivyo tena.
Ah, vijana.
Hebu jaribu kumcheki mkuu hapo mueleweshe.
Network hapa hamna.
Sasa tunafanyaje? Maana muda wenyewe uruhusu, unasikia kama king'oro huko juu.
Hao watakuwa wametuuza. Wanaweza toka wametuuza kwa vijana wa mama.
Shika miguu tuondoke.
Kwambie kitu mkuu.
Hmm?
Hii tayari ni msala huu.
Huu ni msala.
Sasa hivi ishapita robo saa na itakiwa hata dakika 5.
Ngoja tuwasubiri. Ah, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Ndo hao.
Master, master, master.
Vipi mzee Raida?
Siku nyingi master.
Fresh.
Muda mchache mambo mengi. Mzigo uko wapi?
Mzigo uko hapo.
Muda mchache. Onyesha mzigo.
JK, hakikishia. JK, hakikisha hiyo.
Chenyewe.
Yenyewe? Sawa sawa. Rudisha. Vipi, kazi fresh?
Una wasiwasi gani?
Ah, sawa.
Wakati mwingine.
Sawa sawa. JK, tuondoke.
Hapo hapo, hapo hapo. Mguse, mguse. Master, weka silaha chini. Weka silaha chini master. JK, kaa chini. Weka silaha chini master. Sasa silaha nyingine kama wanazo. Piga magoti chini master. Kaa chini master. Kaa chini master. Simama juu. Simama juu haraka. Geuka. JK, geuka. Songa mbele na bila kugeuka nyuma. Atakayejigusa hapo hapo. Sisi ndio vijana wa Puff Daddy. Hakuna atakayetuweza hapa mjini. Hii ni mwanzo na mwisho kuzoea genge hili.
Kazi haitakiwi.
Tembea. Tembea. Yes boss. Shika, shika huyo. Achana naye.
Zeniaje?
Good as.
Ah, shwari.
Sana.
Nakuona uko huko hapo hivyo kidogo.
Tuko live kwa hapa hivi. Tunazidi kushughulika tu mwanangu. Hebu sema.
Ah, yaani bro hapa hivi nilikuwa nina shida kidogo.
Shida gani tena mwanangu?
Ah, kuna shida imenikumba, kwa hiyo nataka hata niuze kinani changu hichi hapa hivi. Mkiangalia kwanza kitu ni unyama kabisa bro wangu.
Chali wangu, mbona kisodu kimeisha hivi mwanangu?
Ah, ndio maana nauza 25,000, simu 60,000 hiyo bro, si.
Simu 25,000?
Ah bro, 25,000. Angalia kabisa yani kitu ni unyama kabisa yani.
Simu 25,000 mwanangu, mbona iko hivi tena
Bro, angalia hata betri lake hilo yani. Yaani kitu ni unyama kabisa. Sema tu. Hamna kitu chochote.
Asema.
Yaani ndio maana nakuuzia hata 25,000 kwa sababu Kwa sababu tuna shida zangu zile.
Sasa sikia mwanangu. Sasa sikia mwanangu.
Niambie.
Si unajua tena maelekezo hapa hivi nini umeme tena umeme wa TZ jinsi unavyozingua mwanangu, sijafanya kazi kabisa kwa jinsi unavyo shida hivi. Hii simu kwa 15,000 kweli siwezi kupa. Kwa 25,000 siwezi kupa. Wala kwa 10,000 ni uongo, siwezi kupa kwa elfu kumi.
Ah basi. Kwa sababu tu wewe ni msela wangu vipi? Mimi nifanyia hata 20,000.
Yaani mwanangu mambo yametight yani unakuta mtu anzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Ah basi basi basi.
Wewe sikiliza, sikiliza kupanga, sikiliza kupanga.
Kutokana na shida zangu mimi. Kutokana na shida zangu nipe 15,000, nipe 15,000, usiogope. Nipe 15,000.
Yaani huko hapo kwa 15,000 labda mimi kwenye hii at least kwenye hiyo labda nataka nikupe labda kuongezea shilingi 2,000 mwanangu. Lakini kwa hapo hivi uongo kwa kweli.
Sasa kama unataka nipe shilingi ngapi? 12,000.
Kwenye hiyo hela mimi nitakuongezea 2,000. Jumla itajaa itakuwa 5,000 mwanangu.
Ah bro.
Lakini kwa kusema eti elfu kumi na tano uongo mwanangu.
Mbona umenishusha sana hivyo bro?
Yaani mimi hapa lazima tu nitapanga pangarua. After hapo nikishamaliza fresh. Kuna wengine kuja kuuza simu mpya kabisa hapa mwanangu. Simu mpya.
Yaani bro ukiangalia hata simu unyama kabisa, unyama kabisa.
Ah, simu hiyo kama wewe simu kama hiyo unaweza kununua kwa shilingi ngapi? Simu kama unaweza kununua kwa shilingi ngapi?
Ah, yaani shida inategemea na makubaliano. Yaani kama makubaliano yani.
Asio makubaliano mwanangu, ni shida. Yaani ni shida. Wewe ujije kuuzia starehe. Wewe una shida zako mwanangu.
Yaani mimi nina shida yani.
Na mimi pia na shida zangu mwanangu. Wewe sikiliza, wewe si kuja kuuza. Maana mimi siwezi nunua simu kama mpya. Sasa chukulia simu mpya. Mimi nitachukua kwa bei ya used. Kwa hiyo kwa bei ya used hapo nachukua kama ni scraper nachukua kwa 3,000. Kwa hiyo kama ni hivi fresh, mimi nakubless na kugea hiyo tano mwanangu. Kwa hiyo jinsi unavyosema vile baadaye nikupe 3,000 nitakupa 5,000 mwanangu.
Yaani bro, ila nikwambie kitu.
Wewe fanya hivyo mwanangu. Eh.
Kwa sababu nina shida.
Sawa.
Acha tu nitoe laini zangu tu hapa basi nipe hata hiyo hapo kidogo bro.
Basi unyama mwanangu.
Ila hata siku nikija hata basi kidogo utaniongezea hata kidogo basi.
Unyama mwanangu. Ataongezea nini mwanangu mwenyewe hapo ni kwa nguo yenyewe familia yenyewe sidhani leo watakula hata nini mwanangu.
Acha nitoe hata line tu. Acha nitoe hata line ila
Chega.
sasa bro, unaweza ukanigaia tu hiyo bro.
Ah, fresh mwanangu. Ah, fresh mwanangu. Hii hapa mwanangu.
Haina noma hizi bro.
Ah, basi fresh mwana wangu.
Haina shida hizi.
Ah, poa poa ase.
Haina shida. Ah, fresh basi.
Karibu tena mani. Karibu. Wesha. Hem cheki tena ile kitofu tena amekuja kudondosha hela mwanangu. Yaani nimempa tu hela ni kama zali mwanangu na mamshida yake atajua wenyewe. Sema kibongo bongo. Baridi tu mwanangu yani. Yenyewe na akirudi hapa mimi namkaushia. Yaani kama vile simjui na akiliamsha na naliamsha na mimi pia. Basi fresh mwana. Ah, poa poa.
Baby, mambo?
Ay, jamani baby. Ah, poa baby, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa.
Baby upo?
Nipo baby wangu.
Niambie.
Ah, safi.
Za masiku.
Ah, nzuri tu baby.
Baby, mbona kama unakonda?
Ah, mawazo tu baby.
Kwa nini?
Ah, nawaza mengi sana kuhusu maisha.
Unawaza nini jamani? Mimi si nipo.
Sina hela.
Eh.
Bibi haunipi hela.
Acha hizo. Mbona hujaniambia?
Ah, nakuja kukuambia leo sasa bibi wangu.
Mambo mengine.
Fresh.
Ah, nimekumisi. Lakini mbona hujaniambia?
Ndio nimekuja mpenzi.
Umekuja kweli?
Ah, tukae maana nimetoka mbali nimechoka jua kali.
Mbona kama unaumwa?
Ah, kwa nje kuna jua.
Niambie baby.
Ah, fresh tu bibi wangu.
Mambo mengine.
Fresh baby, kazi vipi?
Nimekumisi.
Ah, mimi nimekumisi pia.
Ndio kama hivi unavyoona jamani.
Ah, sasa hivi umeongeza mzigo baby.
Hamna.
Unaungwa nini baby?
Hana nani zaidi yako?
Ah, mwelewekagi nyie baby.
Hapana.
Ah, bibi wangu na njaa hapa.
Mungu wangu, sasa chai ishakunywa baby. Tunafanyaje?
Cha mchana hujapika bado?
Bado.
Ah, sasa hivi muda ushaenda. Unajua sasa hivi saa 7 inaenda saa 8.
Ila bado kidogo, subiri.
Kwa tunafanyaje sasa?
Usijali. Mama mzima.
Ah, nyumbani wazima kabisa, sijui kwenu.
Ah, fresh. Namshukuru Mungu.
Ah, nikumizi sana mpenzi wangu.
Kweli.
Jana nimekuja hapa haupo. Au mvua.
Hamna.
Kawaida tu.
Ah, kwa jambo limenileta hapa baby.
Nini tena shida?
Ah, juzi kwenye pita pita zangu huko. Ah, kuna kijana nimekutana naye ana uhitaji wa kazi.
Ndio.
Vipi hapo huwezi kuwa na kazi?
Kazi. Kama kazi gani?
Ah, kijana mwenyewe yule ukimwangalia kazi yote atafanya.
Anajua kusuka?
Ah, bibi na sasa mwanaume anasukaje?
Kuosha nywele.
Ah.
Wengine wapo wanajua.
Hai, baby sidhani kwa hiyo.
Wewe ukimuona yukoje yukoje?
Ah, yule tumpata kazi za ndani.
Kazi za ndani. Pale kwangu.
Popote pale tu.
Sasa baby, mimi naishi mwenyewe. Na atalala wapi? Eh? Kwani kazi zipo pale nyumbani nyingi tu.
Kwa tumwambiaje sasa? Maana ananisumbua kweli kila nikikutana naye mpaka nabadilisha njia muda mwingine. Ananisumbua anataka kazi.
Lakini ukimwangalia na tabia nzuri.
Ah, tabia nzuri sidhani kwa sababu muda mwingi sikai naye. Unajua vijana wenyewe sasa hivi ndo kama hivyo.
Anaitwa nani?
Aliniambia anaitwa Max.
Max. Sasa tufanyaje?
Ah, jaribu tu kumwangalizia sababu hata akiangalia anakaa karibu tu hapo bondeni hapo ndo anapotokea.
Basi sawa, mlete basi hata kesho.
Ah, sawa baby. Atashukuru.
Mlete tu tukampe hata kazi za kuosha vyombo, kudeki, kufua.
Ah, sawa baby, atafurahi kusikia hivyo.
Sawa baby, haina shida.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sasa
nitakupa namba zake basi mimi utamcheki.
Ah, nataka umlete wewe nyumbani. Maana nimekumisi.
Ah, mimi nimekumisi pia Wangu, kweli.
kweli. Basi fanya hivi.
Ah, nitamleta basi baby.
Ah, sasa hapa baby msosi. Mpaka baadaye kidogo.
Ah, sawa baby hapo dana nina njaa kinoma.
Sasa nifanyeje hapa? Nitakupa kiela tutaenda kula huko. Maana chakula mimi bado kidogo.
Ah, utakuwa umesaidia sana baby.
Sijali.
Ah, mdogo wangu.
Niambie kaka.
Vipi?
Tupo tu kama unavyotuona.
Mama shikamoo.
Mama hali yake sio nzuri, maana kuanzia asubuhi nimempikia uji wenyewe hata hajanywa, ndio huwa hapo ameuacha.
Da. Mdogo wangu, unachosema ni kweli?
Ni kweli, ndio kama unavyomuona hapa kuanzia asubuhi hata haongei wala nini. Yaani ndio hivyo unavyomuona.
Na leo nimefurahi hata mdogo wangu nikajua labda hata umemtoa hata mtoka hata mwenyewe kuota hata jua kidogo mdogo wangu.
Ametoka ndio kuota jua lakini hajanywa uji, yani hali kitu chochote.
Kabisa.
Ndio kaka.
Mama. Mama. Ah. Afanyaje sasa mdogo wangu hapa hivi? Mimi mwenyewe hapa hivi nilipo. Nina 5,000 tu mdogo wangu. Ambapo nimetoka toka pia piga zangu bingo langu huko hivyo kidogo mdogo wangu. Kama jinsi nilivyokuaga mdogo wangu, si unanijua tena.
Ndio, sasa tunafanyaje ili mama apone kaka yangu?
Kwa siwazi.
Afu baby pia da, simu yangu ndo kama unavyoona, ndo maana hata muda mwingine.
Alafu umenikumbusha, subiri, umenikumbusha.
Niambie.
Na zawadi yako.
Ah, nitafurahi baby.
Funga macho baby.
Da.
Hem, simama.
Watu nifumbe wewe.
Funga macho. Fungua.
Ah, jamani baby asante. Ah, nitakuwa na chat baby.
Umeipenda?
Ah, nimefurahi sana.
Ni nzuri.
Ah, umenunua wapi mpenzi wangu?
Hii nilinunua Kariakoo baby.
Ah, nitafurahi maana sija kutumia smart muda.
Kweli?
Ah, kweli.
Ah, nitakuwa nakuona Mungu wangu. Afadhali.
Ah, asante mpenzi wangu.
Baby.
Niambie.
Ndio unaondoka?
Mimi ndo naondoka basi da.
Basi nitakumisi. Ila unipigie.
No, no, no. No, basi nikuage mpenzi wangu.
Sawa baby. Kwaheri baby.
Poa baby.
Au tusindikize jamani.
Ah. Siaje baby, nitafika tu.
Haina shida.
Kuna jua huko. Ah, sawa mpenzi wangu.
Bye.
Bye.
Sawa basi kesho kubwa.
Poa, nakupenda mpenzi wangu.
Asante, uniletee zawadi.
Sawa baby.
Bye baby.
Sawa mpenzi wangu.
Ah, mdogo wangu.
Be kaka.
Hapa hivi nina 5,000 hapa hivi. Ngoja niangalie angalia tu usafiri hapa hivi. Tuweze kumsaidia mama tumpeleke hospitali.
Nilimuona Gabrieli amerudi hapo kwao, ngoja nimuoe kabla hajaondoka tumuite ampeleke mama kaka.
Haina shida basi mwai, niachie mama mimi nikae naye.
Sawa, mwangalie vizuri.
Mama jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi mamangu mwa.
Nikupe hata maji mama. Sipata kunywa. Mama jitahidi usiwe mvivu mama. Yaani mamangu nakuombea sana kwa Mungu upone sana mamangu. Mfikiri mamangu. Nakuombea upone sana mamangu. Da. Ili jua lenye ukali siawai hata huyo mdogo wangu jamani. Da. Mama.
Kaka ji huyu hapa.
Ah, mdogo wangu.
Be kaka.
Si unavyoona hali ya mama. Zuia hapa. Oh, ni aje?
Vipi bro, vipi?
Asi shwari, si jirani yangu upo?
Kabisa nipo brother.
Ah, da, maisha kama jinsi unavyoyaona mamangu wenyewe ndio hivyo bro.
Hali ya bi mkubwa vipi?
Hali mkubwa shwari, si nataka mtu hapo hospitalini.
Ndio.
Eh, sasa unanisaidiaje maana na 5,000 tu si jirani yangu.
5,000 wewe.
Eh, jirani yangu na 5,000 tu.
Unajua bei ya mafuta sasa hivi aisee jamaa wangu.
Ah, bro tunasaidiaje si unavyoona hali ya mama bro.
Alafu tena ukiangalia kutoka hapa hadi hospitali 12,000. Alafu ananiambia 5,000. Lakini fresh. Kwa kuwa ni bi mkubwa.
Eh.
Sawa tu.
Haina shida bana jirani yangu.
Sasa fanyaje?
Eh.
Nipe hiyo 5,000 niongezee langu hapa nifike mafuta nije tena.
Ah. Haina shida. 5. 5,000. 5,000. 5,000. Eh, bro nakuja bro.